Hamwamini ninachokifanya? Mimi ndio nimeheshimisha biashara ya mama ntilie na kuheshimika, inaonekana ni ya heshima. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa mbona mwingine amsemi wanafiki nyie?
Eh.
Kweli kabisa. Nasikia raha. Nimekuja kuangalia, nimekuja kucheka. Na nimefurahi kwa sababu issue hii imeandaliwa na ndugu yangu Baba Levo, familia kabisa. Na najua nikienda ndani hakuna kitakachoharibika na mambo yote yatakuwa mazuri. Mna lolote?
Ipo ni issue ambazo
Sihitaji usiseme mambo yanayoendelea. Uliza kuhusu mambo yangu. Be careful kijana.
Okay, Da Shilole, tunajua Baba Levo ni mtu ambaye unamsupport sana.
Wewe mfupi sana, unaweza kupandia kitu kasimama?
Basi ngoja nikae kwa hivi.
Safi, ehe.
Okay, Baba Levo ni mtu ambaye unamsupport sana, ni ndugu yako, lakini mnasapotiana.
Tunasapotiana.
Linapotokea jambo ni mtu ambaye anasuluhisha kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Vipi katika usiku wa leo kuna chochote umemwandalia?
Yes, nimemwandalia. Mimi leo nataka nikachekeshe, ngoja nikajaribu. Kataiza. Ila najua my personal tu ni nachekesha, mtu akiniona tu sura yangu anafurahia. Yeah.
pia ni season ya pili kwa Baba Levo, season ya kwanza sisi uliona na pia season hii ya pili umeiona.
Yeah.
Kuna tofauti gani kati ya season?
Season ya kwanza sikuwepo, season ya pili nipo. Yes.
Kwa utofauti upo sehemu gani kati ya hizi season mbili?
Baba Levo anajitahidi, to be honest, anajitahidi sana ndugu yangu, anapambana, fundi manyumba, anatafuta hela kwa hela yote. Yaani huo ndio wanaume. Si unanielewa? Kwa Baba Levo ameonyesha jinsi gani ambavyo anaweza kupambana kutafuta hela yake kwa jasho lake na kila kitu kitaenda sawa. Na anafanya vizuri na kama mnavyomuona. Kuna watu wanamchukulia Baba Levo kama mjinga mjinga, lakini Baba Levo ana akili sana. Yeah.
Na pia kwa upande wa wanawake, umezungumzia kwa wanaume, watu ambao wanapambana. Kwa upande wa wanawake, kwa unawashauri nini kama
Yeah. Mimi hapa, mimi kwa upande wa wanawake mimi hapa Shishi baby in the beauty. Yeah.
Shana, sasa moment moja ambayo hawezi kabisa kusahau kwa sababu ulikuwa na Baba Levo kwa kipindi kirefu sana, bila na haso mpaka sasa unaweza kusema amejipata.
Kweli.
Ni kipi ambacho unakikumbuka ambacho ulipitia na Baba Levo huwezi kabisa kusahau?
Ni moment ni nyingi kwa kweli.
Okay.
Unajua mwenye hata marehemu Ruge alisema ogopa Mungu na teknolojia.
Yeah.
Hata mkiingia YouTube saizi mtaangalia ambazo moment mimi na Baba Levo tulizozipitia. Kuanzia nikiwa ni mwanamuziki, yeye akiwa anafanya tu backup song.
Yeah.
Lakini leo hii Baba Levo amekuwa mtu mkubwa, mnaonaje?
Yeah.
Mungu ni mkubwa sana na Mungu ni mwema. Moment ya Baba Levo nayokumbuka ni kwamba ni nyingi, lakini ni mtu wa matukio sana kwa kweli. Ni mtu ambaye alishawahi kuweka bondi gari langu kwa 200,000, yani inaniumaga sana. Kwenda kuweka Mark X kwa 200,000 bondi. Hivi Suzi kingine nini ilikuwa? Kulikuwa kuna show ya chips mayai ilifanyika kule Mbagala za KM. Ile show wakati mimi napanda stage Baba Levo amesimama kama ndugu, akaniambia nitakushikia simu na kila kitu. Wakaniambia sasa tunataka tumpe Shishi tukupe hela yako kabisa, ukishuka kwenye stage tunaondoka. Nikamwambia mpeni Baba Levo, nikishuka itakuwa usalama. Ha! Nashuka kwenye stage Baba Levo simuoni kwenye gari mule. Baba Levo yuko hapa, kana Baba Levo ametoka. Nampigia Baba Levo simu, kaenda kutumia hela, ananiambia Baba Levo nataka hela, nataka nifanye mambo yangu, ananiambiaje? Niko na hela namtumia anatuma kwa mama yake, kwa dada yake, anasema sasa niko na shida na hela naziona nifanyeje? Kwa hiyo hela zangu kaenda kuzituma, yani nikamwambia Baba Levo jamani, tuligombana sana lakini sasa nitafanya hela ameshaitumia. Ni mtu ambaye ana maamuzi ya hapo hapo. Lakini ni mtu mzuri by the way. Sisemi kwa sababu eti leo yuko hapa, mimi ndio mtu ambaye Baba Levo namjua kuliko mtu yoyote mnaowajua wenyewe.
Okay.
Namjua shida zake na mambo yake tunajua mimi kuliko mtu yoyote Baba Levo.
Okay.
Akijamba najua Baba Levo hapa kajamba.
na pia
Wanasema baadhi ya watu wanasema friji lake haligandishi.
Ni kweli.
Ukimwambia hapa anageuka nyuma anaenda analisema.
Kuna baadhi ya mambo mengine hawezi kusema.
Okay.
Yeah.
Kwenye hayo mambo ambayo amesha kuyasema, kuna lolote ambalo amesha kukwaza?
Kuna mambo hajawahi kusema, akisema dunia itasimama.
okay, Shilole pia tunajua upo karibu sana na Diamond Platnumz, amerelease video yake. Kwa wewe nafasi
Ngoma kali sana, nyimbo kali sana, koma sava, masava, bonge la ngoma. Unajua niambieni ukweli, Diamond ni mfanya biashara. Na by the way anafanya vizuri. Anajitahidi kuonyesha kwamba nchi yetu ya Tanzania kwanza kwenye utalii. Ameonyesha utalii wa Kimasai, ameonyesha utalii wetu wa ndani wa nchi yetu ya Tanzania, na vile vile akaonyesha ukubwa ambao alionao.
Na ni kweli, kwani msimsupport? Hebu msupportini Diamond. Anafanya vizuri na anaitangaza nchi yetu vizuri sana jamani.
Yeah.
Yes.
Sawa, Shishi, wewe ni msanii wa muda mrefu sana na brand yako naweza nikasema umeitengeneza kwa muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Unafanya nini kuilinda brand yako?
Heshima ni heshima. Kuthamini wadogo na wakubwa, na vile vile brand yangu naijua inataka nini.
Yeah.
Yeah.
Una deal vipi na mtu ambaye anataka kuchafua brand yako?
Namwangalia sometime ikizidi na mchamba. Baada ya hapo namwacha.
Tutarajie mwakani kupata tuzo tena uliochukua mwaka huu?
Nachukua. Sio tu mwakani, mwaka huu pia.
Okay.
Hatujaishi. Vitu ni vingi, kwani nyinyi don't believe it's myself?
Yeah.
Nyinyi hamwamini ninachokifanya?
Naamini.
Tunakuamini sana,
Semeni.
Tunakuamini.
Hamwamini ninachokifanya?
sisi tunakuamini
Mimi ndio nimeheshimisha biashara ya mama ntilie na kuheshimika, inaonekana ni ya heshima. Uongo kweli?
Kweli.
kweli.
Sasa mbona mwingine amsemi wanafiki nyie?
Ni kweli kabisa, tunakuamini kwenye hilo swala. Shishi, wewe ni mpishi mzuri. Mimi nishai kuja kula kisinia pale.
Mwewe.
Nishai kuja kula.
Mimi ni mfanyabiashara.
Nifanya biashara mzuri by the way. Unafanya vizuri sana sana.
Sio ukisema mpishi na maana ni mfanyabiashara, tayari ni mpishi, umebeba vyote.
Mfanya biashara pia umebeba vyote. Unawashauri nini mabinti ambao wakikutazama wewe wengine wanahisi mimi siwezi kufika pale alipofika?
Wanaweza wasikate tamaa, wanaweza.
Shishi amefika kutokana na jina. Naam.
Jina ni utashi wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kufika mahali ni juhudi zako we mwenyewe. Juhudi na maarifa vinamfikisha mtu popote. Na waomba sana wanaotaka kufanya chochote waanze sasa, wamshirikishe Mwenyezi Mungu, wafanye wanachokipenda kwa weredi.
Ukimwona mtu anafanya kitu kwa ajili ya kushusha brand yako.
Madam Shishi, juzi kwenye show ya
Sio mtu mzuri na hawezi kufika mbali.
Okay.
Madam Shishi, mimi najivunia wewe na thank you.
You are so beautiful. You are too young.
Lakini naitwa Raya.
Unaitwa nani? Ya Raya.
Lakini pia nilikuona kwenye show ya Dina Marious ulikuwa uko na baba yetu sasa hivi.
Baba Levo.
Lakini not Baba Levo, baba ambaye yupo sasa hivi tuliona umeenda naye vipi?
Uko naye kwenye mahusiano.
Ah, shemeji yenu.
Yes.
Shemeji yetu.
Yes, lakini leo sijakuona naye, nataka kujua umemwacha
Shemeji yenu ni mtu mwenye majukumu mengi sana kwenye nchi, kwa hiyo yuko kazini. Sio kila
namsalimia.
Tunategemea ndoa.
sehemu mtamuona, ni tofauti na waliopita.
Tunategemea ndoa.
Inshallah.
Inshallah. Na ni jambo zuri kabisa.
Na pia kuna utofauti gani ambao upo kati ya shemeji yetu wa sasa hivi na baadhi ya mashemeji
Shemeji yenu ni mtu wa kazi kazi. Kingine
Baba Levo anataka kukuozesha bwana Dodoma bwana. Ile
hawezi, alishindwa, serikata.
nani alikataa sasa, wewe au?
Yaani anajua kwamba haikuwa inawezekana, ile ilikuwa ni mambo yao ya kazi.
ya kazi?
Yeah.
Tuwe tuseme Baba
Nawapenda sana,